Naam bwana, mmoja kati ya vitu ambavyo vilimake headline siku ya juzi ni kitendo cha Harmonize Konde Boy kuonekana akiwa anamfuata Kajala mpaka kwenye mazoezi majira ya jioni, yani majira ya usiku kabisa, katika daraja la kuelekea Kigamboni jijini Dar es Salaam. Ni kwamba Harmonize Konde Boy alionekana akiwa anamrekodi Kajala, Kajala akiwa anatembea maeneo yale, akiwa kuna mavideo set yalikuwa yapo kwenye magari yanamfuata, na Harmonize naye pia alikuwepo katika huo msafara na mabodyguard walikuwa wakimlinda Kajala. Moja kati ya video ambazo zilienda viral sana na peji nyingi zikaja zikaripoti kuhusiana na tukio hilo. Bwana, sasa huu ni mwendelezo wa vihoja na vibweka bwana, kati ya Harmonize na Kajala. Kama unavyoelewa bwana, hii couple huaga wakirudiana au wakiwa katika mahusiano hawa wawili bwana, hapa town bwana, mambo yanakuwaga ni moto kweli kweli. Nadhani utakuwa unajua kwamba Harmonize bwana ni moja kati ya mastaa ambao bwana wako na potential, wako na power, yani ile social media power au influence ambayo yuko nayo ni ya hali ya juu. Kwa hivyo basi huwaga inasababisha Kajala bwana naye pia anakuwa na trendi sana iwapo kama akiwa katika relationship na Harmonize kama hivi. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana, baada ya tukio lile, leo tena kuna jambo limetokea kati yao. Tunaweza kusema kama vile Kajala naye pia ame return the favor, yani baada ya Harmonize kumfuata Kajala wakati Kajala anafanya mazoezi usiku, basi pia vile vile this time around ngoma kama vile imebadilika upande wa Harmonize, kwamba Harmonize yeye alikuwa anaenda zake kufanya mazoezi gym, Kajala alikuwa anamfuata huku akimrecord.
This is the moment I've been dreaming of my whole life. We got
Yeah, so at the end of the day hii issue bwana imeenda viral na ni moja kati ya story ambazo zimemake headline to the maximum, na tumecheki hapa baadhi ya pages zimekuja kuripoti kuhusiana na tukio hilo na watu wengi sana wengine wamependa, kama unavyoelewa kwamba hii couple inafuatiliwa sana. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo waga wanavifanya na kuvipost katika mitandao ya kijamii waga watu wanavipenda sana. Sasa this time around bwana, ni kwamba hapa kuna page imekuja imeripoti wakiwa wameandika kwamba kama mlitaka kumuiba acheni haraka. Wadau wanaandika wanasema hivyo kwamba Kajala bwana anasema kwamba kama kuna mtu alikuwa anataka kumuiba Harmonize basi aache haraka, kwani Kajala hachezi mbali, kila sehemu anamfuata mpenzi wake. Na wakati ambapo Harmonize anatembea kwenda gym, Kajala yuko kwenye gari anamrecord, alikuwa anaonekana Harmonize akiwa anachezea simu yake. Sasa Kajala bwana akawa anamuuliza, anamuhoji kwamba una chati na nani? Yani Kajala bwana hataki masiara kabisa, anamwangalia Harmonize kila anachokifanya, mixa kumfuatilia na kumuuliza kila anachokifanya kwamba una chati na nani, akiwa yuko na simu na vitu vingine kama hivyo, which means kwamba Kajala bwana yuko serious katika haya mahusiano. Waswahili wanasema kwamba abiria linda au abiria chunga mzigo wako.
Maybe together we're gonna scare the fear itself.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho tumekiona hapa bwana. Kuna page imekuja imeripoti, wameposti na hiyo video nitakusikilizisha Kajala alichokuwa anamuuliza Harmonize, lakini hapa ameandika kwamba bwana, kupitia mtandao wa Snapchat wa mwigizaji maarufu Kajala unaonyesha namna anavyomlinda mpenzi wake Harmonize Konde Boy, huku wengi wakishangazwa na kiasi cha wivu ambacho alichonacho Kajala kwa Harmonize. Licha ya wawili hao kuwa na mapenzi ya moto baina yao, bado haijawa kikwazo kwa Kajala kumuwinda au kumlinda mpenzi wake kutoka kwa watu wengine ambao wanaweza wakamchukua. Video hii inaonyesha namna alivyomuuliza kwa kuwa anachati na nani, huku Harmonize akimwambia kuwa anatazama picha yao. Vipi wewe na mpenzi wako anafanya vitu kama hivyo?
And like you, I wanna see the world. I wanna take it.
So hapa moja kwa moja nataka usikilize the way ambavyo Kajala alivyokuwa anamuuliza Harmonize anachati na nani wakati anaenda gym, alikuwa anamfuata nyuma nyuma akiwa kwenye gari.
Unachati na nani? Umekuza unachati na nani unaniambia I love you.
I'm just looking at myself, you and I actually.
Unachati na nani? Nimekuuliza unachati na nani unaniambia I love you.
I'm just looking at myself, you and I actually.
Ya, lakini pia vile vile hapa kuna page nyingine mbalimbali nazo pia zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari. Kwa mfano hapa bwana, kuna page wameandika kwamba bwana, leo zamu ya Harmonize kutembea, alafu Kajala yeye akiwa kwenye gari na kumrekodi, ila haya mapenzi bwana ni moto kweli kweli.
Of myself.
Page nyingine hii hapa wameandika kwamba bwana Kajala anamlinda Harmonize muda wote, achezi mbali naye. Hapa chini wakaandika kwamba bwana Konde popote pale anakaguliwa na chati na nani. Kweli Kajala hataki kumpoteza tena Harmonize.
We are gonna run the night away. Now we are one.
Aha, sasa hapa nataka nikusomee baadhi ya comment za wadau walichokuja kukiandika kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko mitandaoni kati ya Kajala na Harmonize. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Tani anasema kwamba bwana, hayo ndo mambo mimi siyawezi kabisa kuulizwa ulizwa maswali kama hivyo. Kuna mwingine amesema kwamba hao nao pia wanajikuta ndo wanajua mapenzi kuliko wengine au vipi? Kuna mwingine hapa anasema kwamba bwana, wapelekee watoto shule, wawapeleke watoto shule waache upumbavu.
This is a long road we
Kuna mwingine amesema kwamba bwana, hivi ni vituko, I'm just looking myself you know actually. Ameandika hivyo Harmonize. Harmonize amejibu Kiingereza amekibananga ni broken.
That maybe
Ya, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Hiyo ndivyo situation ilivyo, na sasa hivi hapa bwana, kwa ukweli ukitazama utaona kabisa kwamba Harmonize na Kajala bwana, mapenzi yao yanazidi kuwa ya moto kadri ya siku zinavyozidi kwenda, lakini pia kumekuwa na video nyingi mno zinasambaa huko mitandaoni zikiwa zinaonyesha hawa wawili wakiwa pamoja, na sababu ya hayo yote au sababu ya hizi video kuwa ni nyingi mitandaoni ni kwamba Harmonize sorry, Kajala pamoja na Paula wanafanya vlog, wako na vlog channels. Kwa hiyo content ambazo waga wanazishuti mara nyingi waga wanazishare katika YouTube channel yao, na klipu nyingi waga zinachukuliwa huko na kupostiwa Instagram. Kwa hiyo ndio maana tunaona kwamba kumekuwepo na saturation kubwa ya videos za Harmonize na Kajala hususan katika mitandao ya kijamii kama vile Instagram, maana pia wenyewe pia wana YouTube channels ambazo waga wanaposti vlog, wanaposti maisha yao ya kila siku, na pia hata huko Snapchat napo pia ni the same, waga wanaposti hizo content mara kwa mara. So ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, unazungumziaje swala hili? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.